Kwingineko, idadi kubwa ya Wakenya wamejitokeza kusajiliwa huduma namba siku moja kabla ya muda kutimia. Msongamano wa watu ulishuhudiwa huku serikali ikishutumiwa kwa kutumia vitisho kama mtindo wa kuhakikisha Wakenya wanajisajili. Elfas Lagat anaangazia ilivyokuwa katika sehemu mbalimbali humu nchini.
Ndio taswira iliyodhihirika hii leo katika vituo vya kujisajili huduma namba kutoka maeneo tofauti nchini.
Chache ambazo zinakuja. Hali ni
Watu wazima pamoja na watoto wao waliofaa kuwa shuleni hii leo wakifurika kwenye foleni ili kusajili, huku kesho ikitazamiwa kuwa siku ya mwisho la zoezi hili.
Nimekuja masaa ya saa 11 asubuhi na kwa kweli watu wamekuwa wengi na tumejitahidi kwa kila njia ili tuone kama tutafaulu.
Katika sehemu mbalimbali, kila mmoja akiwa na azimio moja, kujisajili, na wengine ambao wamesalia kwenye foleni kwa muda mrefu wakingoja zamu yao ya kupata nambari ambayo imekumbwa na utata mkubwa tangu usajili wake uanze mapema mwezi Aprili.
Line ni ndefu, tungeomba serikali tuongezee muda kiasi ndio tupate kupata huduma namba si wote.
Na huku rais mstaafu Daniel Moi akisajiliwa nyumbani kwake, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja pamoja na chama cha mawakili nchini wameshutumu serikali vikali kwa kutumia vitisho kwenye harakati ya kusajili wa Kenya kwa kipindi cha siku 45. Mtazamo wao ukiwa muda uliopangiwa kusajili wa Kenya na mtindo uliotumika haufai kisheria na kimaadili.
Tomorrow, take this number or else. It's threatening Kenyans. You ask a question, you're arrested. You're taken to court.
Now, what the court came out and said is, one, Huduma registration is going to be voluntarily meted out to the members of the public. Two, that order has not been set aside and has to be obeyed.
Foleni ndefu zimeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, Wakenya wakijitokeza ili kujisajili huduma namba, japo wengi bado wana maswali mengi kuhusiana na umuhimu wa huduma namba. Alphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.